Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa ambacho chenye ujumbe unaosema kwamba kumsamehe aliyekukosea ni kwa faida yako. Kumsamehe aliyekukosea ni kwa faida yako. Ni kwa faida yako. Inawezekana kwa muda mrefu ulikuwa unafikiri kwamba kumsamehe aliyekukosea ni kwa faida yake yeye, ni kwa faida yako wewe. Ni kwa faida yako wewe. Watu wengi wana moyo wa kutokusamehe. Watu wengi wameshindwa kuwasamehe waliokosea. Watu wengi wameshindwa kuwasamehe wale maadui zao. Na yoyote yule ambaye hajasamehe, huyo ni mfungwa. Huyo ni mfungwa. Kumbuka kwamba yule mtu aliyekukosea, wakati analala usingizi kama mtoto mchanga, wakati anafurahia tu mambo yake, anaendelea tu na mambo yake kama kawaida, wewe huko huna amani. Kwa nini unaanza kujiuliza maswali, kwa nini amenifanyia hivi? Kwa nini amenifanyia hivi? Siwezi kumsamehe. Kama huwezi kumsamehe, huwezi kumsamehe, wewe ndio unayeteseka. Wewe ndio unayeteseka. Wakati mwenzako anakula tu, anakula tu na kulala vizuri, wewe ndio unayeteseka. Wewe ndio unayeteseka. Kwa kumsamehe mtu aliyekukosea ni kwa faida yako wewe mwenyewe, na wala sio kwa faida ya huyo aliyekukosea, na wala sio kujidhalilisha. Kwa sababu kuna watu wengine ambao wanaweza kufikiri kwamba nikimsamehe nitaonekana kwamba mimi sina akili, nitaonekana kwamba mimi 1 2 1 2 1 2. Hapana. Kumsamehe mtu aliyekukosea ni kwa faida yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Marko 11:25. Marko 11, Marko 11:25, Marko 11, Marko 11:25 mpaka 26 nitasoma katika jina la Yesu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kumbuka kwamba Biblia haijaribu kuzungumzia yule aliyekukosea. Biblia inazungumzia wewe uliyekosewa. Anasema kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu wa mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Makosa yenu. Kwa Mungu anaweka kanuni zake kwamba kama wewe umekosewa, usipomsamehe huyo aliyekukosea, basi na yeye hatakusamehe. Na yeye hatakusamehe. Na kama Mungu hatakusamehe, maana yake hata maombi yako hawezi kuyajibu, kwa sababu Mungu hajibu maombi ya wenye dhambi. Mungu hawezi kusikia hata maombi yako. Hawezi kusikia hata maombi yako. Maana utakapomkimbilia Mungu kwamba Mungu naomba nisaidie kwenye 1 2 1 2 1 2 1 2, Mungu atasema nenda kamsamehe kwanza ndio mimi nikusaidie. Nenda kamsamehe kwanza yule aliyekosea, alafu ndio mimi nikusamehe, nikusaidie. Kwa kumsamehe mtu aliyekosea ni kwa faida yako wewe mwenyewe, ili Mungu aweze kukusikiliza, ili Mungu aweze kukusamehe makosa yako. Sharti ni lazima wasamehe na watu wengine. Na Mungu anachojaribu kusema hapa, anachojaribu kusema hapa ni kwamba anasema kwamba anachojaribu kusema hapa ni kwamba usipowasamehe watu wengine, na yeye hawezi kukusamehe. Hawezi kukusamehe. Hawezi kusamehe. Anasema lakini kama ninyi hamsamehe, kama wewe humsamehe huyo mume wako, kama wewe humsamehe huyo mke wako, kama wewe humsamehe huyo jirani yako, basi na Baba aliye mbinguni hawezi kukusamehe wewe makosa yako. Nakumbuka kwamba hakuna mwanadamu aliyekamilika. Tunajikwaa kwenye maeneo mengi sana. Tunamkosea Mungu kwenye maeneo mengi sana. Makosa ni mengi ambayo tunayafanya kama wanadamu, kama wanadamu. Na ndio maana mara nyingi tunaomba toba na rehema. Tunamkosea Mungu kwa kuwaza kwetu, tunamkosea Mungu kwa kutenda kwetu, tunamkosea Mungu kwa kunena kwetu, kwa kunena kwetu kama wanadamu, kama wanadamu. Na Mungu huyu anasema kwamba kama sisi tunamkosea yeye, alafu tunakwenda kuomba msamaha, Basi sharti la kusamehewa ni kuwasamehe watu wengine. Kwa tusipowasamehe watu wengine, Mungu hawezi kutusamehe sisi makosa yetu. Na kama Mungu hawezi kutusamehe makosa yetu, manake hata maombi yetu Mungu hawezi kuyasikia. Hawezi kuyasikia. Hawezi kuyasikia. Hawezi kuyasikia. Sasa nani anayetaka? Biblia sehemu nyingine inasema msaada wetu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wetu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Tunapita kwenye changamoto nyingi, tunapita kwenye majaribu mengi. Na kila tunapopita kwenye changamoto, mara nyingi huwa tunamuita Bwana. Mara nyingi huwa tunaomba Mungu atusaidie. Na huyu Mungu anasema kwamba tunapoenda kusali, tunapoomba, basi kama tuna mtu, tuna jambo na mtu yoyote yule, kama kuna mtu alitukosea, tumemweka ndani ya moyo, umemweka ndani ya moyo wako, huyo mtu msamehe. Alafu utakapomsamehe, basi Mungu atakuwa tayari kukusikiliza. Mungu atakuwa tayari kukusamehe. Lakini kama usipomsamehe aliyekukosea, Mungu naye hawezi kukusamehe. Sasa utakimbilia wapi kama Mungu mwenyewe hajakusamehe? Na kama Mungu hajakusamehe, maana yake hawezi hata kujibu maombi yako. Zaburi 10:6 nasema Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Maana yake tutakapopita kwenye mateso na tutakapomkimbilia Mungu ili aweze kutusaidia, ili atupe msaada, lakini kwa sababu ya kutokusamehe, kwa sababu kuna mtu ambaye tumemweka ndani ya moyo wetu, tumekataa kumsamehe, hatujamsamehe, Mungu hawezi kutusamehe na hawezi kusikiliza maombi yetu. Kumbuka kitu cha msingi ambacho tunataka kukumbuka kwamba hakuna mwanadamu aliyekamilika. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kila mtu ana mapungufu yake, kila mtu ana madhaifu yake. Hata mimi nina mapungufu yangu, nina udhaifu wangu, ninamhitaji Mungu, ninamhitaji Mungu, ninamhitaji Mungu. Na huyo mtu ambaye alikukosea, alikukosea kama mwanadamu. Ifike wakati useme kwamba huyu ni mwanadamu hajakamilika. Na hajakamilika. Na ndio maana ameweza kunifanyia hivi, na ndio maana ameweza kunitendea hivi, na ndio maana ameweza kuninenea hivi. Ifike wakati useme huyu ni mtu ambaye hajakamilika, naye ana mapungufu yake. Uwe na mtazamo wa namna utakao kusaidia kwamba huyu ni mwanadamu kama wanadamu wengine, ana mapungufu. Ana mapungufu. Ana mapungufu. Alafu msamehe, mwachilie, muondoe ndani ya moyo wako. Usikose usingizi kwa ajili yake. Msamehe. Na kama inakuwa ni ngumu, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Kwamba Roho Mtakatifu nisaidie. Nimejaribu kusahau hili alilonifanyia lakini nimeshindwa. Roho Mtakatifu nisaidie, na Roho Mtakatifu ni mwaminifu kwa sababu yeye ni msaidizi wetu, yeye ni faraja yetu. Maeneo ambayo tunashindwa kama wanadamu, Mungu yupo tayari kutusaidia. Roho Mtakatifu yupo tayari kutusaidia. Yupo tayari kutusaidia. Lakini ujue kwamba cha msingi ambacho nataka kujua ni kwamba kumsamehe yoyote aliyekukosea ni kwa faida yako, na sio kujidhalilisha. Sio kujidhalilisha, ni kwa faida yako mwenyewe. Ni kwa faida yako mwenyewe. Ni kwa faida yako mwenyewe. Sio faida ya yule uliyemsamehe. Ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Kwanza unapomsamehe, Mungu wa mbinguni, Baba wa mbinguni, naye anakusamehe makosa yako, ambayo nimekuambia kwamba sisi kama wanadamu hatujakamilika, tuna makosa mengi. Kwa tunapoenda mbele za Mungu tunasema, Baba, naomba nisamehe. Nimewaza yasiyofaa, nimenena yasiyofaa, nimetenda yasiyofaa, ninaomba Baba unisamehe. Kwa sababu tumesamehe waliotukosea, basi Mungu na yeye anatusamehe. Mungu na yeye anaturehemu, anaturehemu, anaturehemu. Kwa hiyo faida kumsamehe aliyekukosea ni kwa faida yako mwenyewe. Kwanza maombi yako yatakwenda kujibiwa. Mungu atakusikiliza maombi yako. Utakapomkimbilia wakati wa mateso, Mungu atasikia maombi yako. Mungu atasikia maombi yako. Lakini kama ukikataa kumsamehe, kama ukikataa kumsamehe, kama ukikataa kumwachilia huyo mtu, Mungu naye hatakusamehe. Mungu naye hatakusamehe. Acha kuweka watu ndani ya moyo wako. Acha kuweka watu ndani ya moyo wako. Biblia inasema kwamba linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Acha kuweka ndani watu ndani ya moyo wako. Moyoni mwako uliweke neno la Mungu. Umweke Mungu ndani ya moyo wako. Msamehe huyo mume wako, msamehe huyo mume wako, msamehe huyo mke wako, msamehe huyo jirani yako. Ni kwa faida yako na wala sio kwa faida ya huyo jirani yako, na wala sio kwa faida ya huyo rafiki yako, ni kwa faida yako mwenyewe, bila kujali amekufanyia kitu kibaya namna gani. Msamehe, msamehe. Nelson Mandela alipotoka gerezani, tunajua kwamba alifungwa miaka ya 27, na sio kwamba alipokuwa kwenye kifungo kwamba alikuwa na maisha ya raha, walikuwa wanateseka, lakini alipotoka gerezani akawaambia, akasema tuwasamehe, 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 tuwasamehe. Na ndio maana dunia nzima inamfahamu Nelson Mandela, Nelson Mandela, kwa sababu ni roho ya ajabu ambayo inawezekana haijawahi tokea. Watu waliokufanyia unyama, watu waliokutesa, watu waliotesa ndugu zako, alafu nasema kwamba tuwasamehe, tuwasamehe. Ninaamini kwamba Nelson Mandela asingekuwa maarufu kama angeamua kuendelea kuwanyanyasa wale ambao walikuwa wanamtesa alipokuwa gerezani. Kumbuka, baada ya kutoka gerezani, yeye ndio alikuwa rais. Wale walikuwa wanamtesa, maanake walikuwa na uwezo wa kuwafanya chochote, lakini akasema tuwasamehe. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kusikiliza mafundisho haya. Ninaamini kwamba mafundisho yatafanyika msaada kwa watu wengine, kwa watu wengine, na hasa kwa wanandoa, hasa kwa wanandoa, hasa kwa wanandoa atafanyika msaada. Kwa usisahau kushare, usisahau kusubscribe, usisahau comment pia. Mungu akubariki, Mungu akutunze, na Roho Mtakatifu akusaidie kuwasamehe wanaokukosea. Roho Mtakatifu, narudia tena, Roho Mtakatifu akusaidie kuachilia waliokukosea, kuwasamehe waliokukosea, katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.